Bana, nikiripoti kutoka maeneo ya Makumbusho stendi bana, nipo na Kizinga, wenyewe anapenda kujiita Mgiriki bana, uko poa
Mgiriki. Namshukuru Mungu niko salama.
bana? Asubuhi nimekukuta unakunywa kahawa na unasema unawanywea JS Kabylie, wema kweli eh?
Kwema ndugu yangu.
Shughuli ipo kesho.
Bana, tuko ugenini kwa ajili ya kutupa karata yetu nyingine ya pili. Karata yetu nyingine ya pili siku ya kesho, panapo majaliwa, mida ni saa 1 kamili usiku. Yes, tutakuwa na kibarua kingine tena kwa ajili ya kusaka zingine alama tatu. Uwezo tunao, nia tunayo kwa ajili ya kuweza kupambana kupata alama tatu, na tunaamini moja kwa moja tutazichukua, sababu katika nchi ya Algeria tuna historia nzuri sana ya kuwadhibiti na kuwashughulikia wa Algeria. Wewe ni shahidi, tumekwenda pale tukampiga mtu, uwanja umefuru, fitina nyingi, moshi wa kutosha, mbele ya rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Motsepe. Pale tunafanyiwa fitina, lakini tukamfunga mtu goli moja. Haikuishia hapo, tumekuja hapa tunahitaji goli 4. CR Belouizdad anapigika chuma 4, sisi hao robo finali. Mwarabu mwingine huyo hapo amekuja nyumbani hapa tumempiga kwa Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwanyoosha Waarabu. Amini ninachokwambia. Kwa huyu Mwarabu tena pia tunakwenda kumnyosha. Aya tunazo, hadithi tunazo, dua tunazo, na usembe tunao, na wachezaji tunao.
Wapo ambao wanawaombea mabaya kwamba muweze kupoteza huu mchezo dhidi ya JS Kabylie, na yawezekana wanasema dua la kuku alimpati mwewe. Unaamini alama tatu mnaenda kuzipata ugenini?
Tena sio tu dua la kuku alimpati mwewe, yaani ongeza sio tu mwewe, ongeza na mnyama mwingine tena. Hata huyo mnyama ambaye amegeuka kuwa kitoweo Benjamin Mkapa, naye dua lake alimpati mwewe. Huyu naye pia hatusumbui. Wewe omba unavyoomba dua yako, lakini siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sisi tunaamini tumekwenda kwenye mapambano huku tukiwa tunacho mkononi, sio kama wale ambao hawana. Tunaamini tunakwenda kuchukua zingine pointi tatu, hata tukikosa tatu tukipata hata moja, alhamdulillah, kwa tutakuwa ni wakati mzuri, ila tunaamini tunakwenda kuchukua alama tatu.
Kizinga hamumhofii Baba Kalsal
Hatumhofii yeye, sio tu Baba Kalsal, sio tu Baba Kalsal, yupo kiungo mwingine yule pale ametoka Singida yule, anaitwa nani yule?
hata bada.
Arthur Bada, naye pia hatumhofii kwa sababu ni wachezaji ambao tunawamudu na wako chini ya uwezo wetu, tunawamudu vizuri sana.
Kipi kinakupa ujeuri? Uwezo wa Pacome, uwezo wa Prince Dube ambaye amezinduka?
Kinachonipa jeuri ni namna ambavyo timu yangu ina perform, inacheza vizuri sana. Nafikiri hakuna mwana Yanga ambaye sasa hivi anaweza akashindwa kutamba kutokana na namna ambavyo timu yetu imeonyesha uwezo kwenye mchezo wetu wa kwanza pale katika gereza la Guantanamo Zanzibar. Kila mtu ameona uwezo ambao tumeonyesha, ule uwezo tulioonyesha pale unatupa matumaini ya kumpiga yeyote ambaye tunakutana naye. Sio tu hao JS Kabylie, hata National sisi tunamshona vizuri tu.
Kizinga National
Tunamshona Ali, tunamshona vizuri tu.
hapa hapa.
Hapa tunamshona. Sio, umeelewa? Yeah.
Bana Kizinga, ulikuwa unamzungumzia Pacome Zouzoua kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo, inawezekana kesho akafanya balaa lake pale kwa Waarabu.
Yeah. Yes. Ya, nilikuwa nazungumzia kwamba nini kinachotupa jeuri. Kinachotupa jeuri sana ni namna ya wachezaji bora ambao tuko nao. Ukimzungumzia Prince Dube mwana mfalme, ukimzungumzia Pacome Zouzoua Maxi Mpia Nzengeli, ukimzungumzia Mohamed Doumbia, ukimzungumzia wachezaji wengi ambao tuko nao, kiukweli ni wachezaji ambao wana uwezo sisi wa kutupa alama tatu. Tunaamini katika wao na tunaamini tuna squad ambayo iko vizuri. Tuna Ibrahim Bacca, umeelewa bwana? Ibrahim Bacca Varane, tuna mtu mwingine pale Dickson Job, mtu wa kazi Big Brain, tuna Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, yes, tuna mbavu ya kulia pale Israel Patrick Mwenda. Mali hizi kabisa zimetoka kwa Makolo, walishindwa kujua thamani yao, lakini tumeona Harris ameona thamani ya vijana hawa, ni mali kweli kweli, zinaendelea kutupa raha wananchi, na naamini kabisa kesho zinatupa raha. Lakini nisishie tu hapo, naendelea kupokea dua mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Nimepata kusikia Ndugu zangu kutoka maeneo ya Mpanda, bwana Katavi huko, hawa watu wa Minadani, hawa mabwana wamepiga dua ya kutosha, bwana, wakiongozwa na Shehidi Kizinga, bwana, piga dua ya maana sana, wameiombea Dar es Salaam Young Africans na mtu mmoja anaitwa Sadiki, kiongozi wa msafara wa Minadani huko. Wamefanya dua moja kubwa mno kwa lengo la kuiombea Dar es Salaam Young Africans. Mungu awabariki sana. Naamini ipo siku tutakuja, tutakutana, tutakwenda kufanya mambo makubwa sana.
Bana Kizinga amemzungumzia hapo Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Mchezo uliopita ndiye ambaye amewapa nyie alama tatu za kuhakikisha mna wania ama mna wania ile nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali. Vipi, amekuwa akizungumzwa sana nafasi ambazo anazikosa, lakini pia kwenye huu mchezo mmoja watu wanazungumza mchezo ujao wa kesho Andy Boyeli apewe nafasi.
Kwanza swala la mchezaji, kwanza tumpongeze Prince Dube mwana mfalme, ameonyesha kiwango kizuri, na pia niwapongeze wananchi kwa kuendelea kumsapoti. Ni mchezaji mmoja hatari sana, ilikuwa ni swala la muda tu yeye kuanza kuzitumia zile nafasi ambazo amekuwa akizikosa. Kwa hiyo tumpongeze sana. Swala la kutaka huyu acheze yule acheze liko kwenye jukumu la mwalimu. Kwa hiyo niwaambie wale ambao wana maoni mengi watulie tu, jukumu la sasa hivi liko kwa mwalimu. Mwalimu ndo anaona namna gani ampange huyu, namna gani amwanzishe huyu au ammalize huyu, yeye ndo anayejua. Hilo sio jukumu letu. Tumemuona Mohamed Doumbia kwenye mchezo uliopita hakutumika, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao tumekuwa tukiwaona mara nyingi wakipata nafasi, lakini kwa principle za mwalimu, namna ambavyo ameingia, game plan aliyoingia nayo hakumtumia, lakini tumeona mabadiliko. Mtu kama Mohamed na nani Musa Barakonte aliingia kuchukua nafasi kiasi kwamba tumekuwa tumuone kwenye michezo mingi, lakini mwalimu kwa namna ambavyo yeye mafundisho yake na wachezaji wake ameona amtumie, alifanya mabadiliko, mchezaji yule akaingia. Kwa hiyo tuwe wapole, tuwe wavumilivu, tumwachie kazi hiyo mwalimu, tusiingilie majukumu ambayo sio ya kwetu. Wewe umesoma darasa la 7, mpira hujui, hata kutuliza tu hujui, unataka mwalimu akupangie kikosi unachokitaka wewe. Tuheshimiane kwenye majukumu yetu ya kazi.
Bana Kizinga, wapo ambao wanamfananisha mwalimu wa Yanga Pedro na Don Carlo, wanasema kwamba hapa Yanga mwalimu amepata.
Don Carlo, kwa wale wasiojua waambie ni mwalimu wa wapi.
Mwalimu wa timu ya taifa ya Brazil alishawahi kuifundisha Madrid.
Safi sana. Safi sana. Hao watu wa maana hao. Tena hao Mungu awabariki sana. Wana jicho la kuona mbali. Huyu sio tu kumfananisha na huyo. Unaweza ukamfananisha na Carlo Ancelotti. Huyu ni mwalimu wa viwango vya juu. Engineer Hersi ameenda kutafuta mwalimu ambaye anakuja kusikiliza kero za wanayanga. Mwalimu ambaye anakuja kufanya kile kitu ambacho wanakitaka wananchi. Unaweza kuona plani alizokuwa nazo. Ni mzuri sana hata kwenye substitution. Anafanya mabadiliko, unaona kweli anaenda kulipa. Kwa wale wasiojua tuwakumbushe tu kwamba sabu zake za kwanza zimeanza kulipa kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa. Unakumbuka? Anamuingiza Celestine Ecua, anakwenda kukevu kitu, tunapata goli la pili. Anakwenda kufanya mabadiliko dakika za mwisho, anamuweka Shahani Rashidi, anamuweka Azizi Andabwile, anakwenda kumweka mchezaji ya Henry Boyeli, anakuja kufanya mabadiliko makubwa. Boyeli anatia chuma mbili ndani ya dakika 10 tuna goli mbili. Unaweza ukaona ni uwezo wa kiasi gani. Tunaposema soka la science liko kwenye kile kichwa, mwe mnatuelewa. Sio yule ambaye anaingia na wachezaji anataka kutumia mifumo ya Barcelona. Barcelona ilikuwa na watu, ina Messi, si umeelewa? Ina Xavi, ina Iniesta, anakuwekea namba 9 kivuli, namba 9 hewa. Messi Iniesta anasimama namba 9 hewa. Unaona sasa wewe unakuja kumtumia Budo kama namba 9 hewa. Budo, mara mwisho lini kumuona Budo amefunga goli? Mara mwisho lini kumuona Elie Mpanzu amefunga goli? Takriban miezi mitatu imeisha. Unamtumia nani yule bwana mdogo yule? Nani?
Maema,
No, yule bwana mdogo mwingine mguu wa kushoto. Mtanzania huyu. Winga anatokea kushoto huyu hapa bwana mdogo. Nzuri ndio hatukatai. Lakini huyu bwana mdogo mara mwisho kumuona amefunga goli lini? Sio maana Morris Abda mara mwisho lini kumuona amefunga goli?
Morris Abraham.
Sasa wewe unaenda kutumia watu ambao historia ya magoli hawana, wala kosa kosa magoli ovyo, mnaanza kuwalaumu. Kwa hiyo ni dhambi kubwa mno kumfananisha kocha wa Yanga na meneja. Tofauti kabisa. Shughuli ya meneja inafahamika. Shughuli ya meneja ni kusimamia vitu kama vile baa, sio umeelewa? Kusimamia mahoteli. Usimfananishe na mwalimu wa mpira, science ya mpira, dhambi. Tachomwa wewe siku ya mwisho.
Kizinga, kwa unataka kutuambia kwa kocha huyu Yanga inafika fainali?
Naam. Fainali watachaguana wenyewe twende na nani fainali. Watachaguana wenyewe twende fainali. Kuna vitu vikizungumzwa mwe mnaangalia ni mtego. Hersi anasema target ya Yanga ni makundi, ule mtego. Sio umeelewa? Lakini rudisha maneno yake ya nyuma, anakwambia katika usajili ambao nimepata kufanya, huu usajili wa msimu huu ni usajili bora kuliko sajili zingine zote. Alafu mbele kule anakuambia target yetu ni makundi. Wewe uogopi?
Mtego.
Mtego! Luka kataa. Big brain, akili kubwa.
Bana, umemzungumzia hapo Engineer Hersi.
Yes.
Na kwenye mchezo uliopita alimuomba Mudathir Yahya aingie aende kucheza japokuwa alikuwa anaumwa. Hii imekaaje?
Imekaa vizuri, ni namna ambavyo Engineer Hersi amekuwa rafiki wa wachezaji. Sio tu wachezaji, rafiki wa technical bench na staff wote. Sio umeelewa? Viongozi wanatakiwa kuiga mfano wa Engineer Hersi. Viongozi wa Yanga ni marafiki wa kila mtu.
Mbona kama unatuma ujumbe upande wa pili?
Ndio nawaambia wajifunze. Viongozi wa Yanga ni marafiki wa kila mtu. Hersi ni rafiki wa kila mtu. Umeelewa? Makamu wa Rais Arafat, Vice ni rafiki wa kila mtu. Sio umeelewa? Wote wale ni marafiki wa kila mtu. Ndio maana anamwambia katika mazungumzo tu, akimshauri na kumwambia hii mechi nakuhitaji sana. Ile inaitwa kumjenga kisaikolojia mchezaji. Sio kwamba yeye ndo ana majukumu ya kumpanga mchezaji, ila alimwambia tu, na ikiwa anajua yule bado ana kijihoma homa ndio kinakwenda kuishia ishia, lakini anamwambia hii mechi inakuhitaji. Inakuhitaji uwepo wako. Yaani ile anamjenga kisaikolojia. Sasa wewe ngungu boy ataenda kumwambia Budo hii mechi inakuhitaji. Wanatakiwa wajifunze sana hivyo vitu. Wanatakiwa wajifunze mno kwamba Engineer Hersi anafanya nini. Leo hii tuna taarifa tunazisikia za ndani kabisa kwamba CEO wa timu ya pili Mwanabimdada yule kaongezewa mkataba, lakini wajumbe hawajui, baadhi ya viongozi hawajui nani amekuongeza mkataba. Huu si hatuutambui, kimewaka kivumbi hicho.
Eh?
Sasa namna ya uendeshaji wa hizi timu zenye watu wengi zinahitaji uweledi, zinahitaji watu wa maana, watu ambao wataweka mapenzi mbele, sio wale ambao wanachanganya mapenzi fulani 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 na vitu fulani fulani unachanganya. Ah, sio kweli. Lini utaendesha hii? Yanga ilikuwa ngumu, mimi nakwambia.
Eh?
Yanga ilikuwa ngumu kumeza, ilikuwa inamtafuta mtu wa kuisimamia vyema na imempata.
Eh?
Wallahi inakuwa pia tangu injinia amechukua timu na viongozi wenzake mpaka sasa hivi sisi wali nazi.
Ha?
Wali nazi. Nikizinga mimi nilikuwa hivi Mgiriki. Mgiriki nilikuwa hivi unavyonifahamu. Mimi nilikuwa kilo ngapi zilikuwa? Nakumbuka mara mwisho wakati niko tiatia maji nilikuwa na kilo 48. Sasa hivi 70,000 naelekea huko. Sisi hao. Hata naam.
Bana Kizinga, tuzungumzie jambo moja la watani wako.
Ndio.
Walimtoa Saleh Karabaka kwenda Namungo, baadaye JKT Tanzania. Lakini tumeona moto ambao ameuwasha, watu wanalalamika kiwango cha Maema mara 100 umchukue Karabaka.
Na hapo nataka ni kwa sababu mmenipeleka huko, nataka niwafundishe kitu watu wajifunze. Kwanza Simba anatakiwa kujifunza sana kwa Singida United.
Unasema
Simba anatakiwa ajifunze kwa Singida United.
kwa nini?
Unapomtoa mchezaji aende akajifunze sehemu, akaongeze kiwango, ndio namna ile. Wamemtoa ameenda huku, ameenda huku, kiwango kinaonekana. Of course wamefanya vizuri, mali inaendelea kuongezeka, kiwango kimepanda, wanaweza kumrudisha ni wao. Lakini kuna vitu wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Singida. Kwa nini nasema hivyo? Singida Black Star anakwenda kucheza na Pamba, si ndio? Kumbuka Singida amemtoa mchezaji Kelvin Nashon kumpeleka kwa mkopo Pamba, si ndio? Lakini vilabu vingi vimekuwa vina mifumo ya kwamba ukimtoa mchezaji akienda kwenye timu fulani, ukikutana nao ile timu, yule mchezaji haruhusiwi kucheza. Unakosea mpira, unavunjia heshima mpira. Mruhusu akacheze, hata kikitokea kukuadhibu akuadhibu, ili kiwango chake ukione. Wewe unataka kukiona kiwango kwa timu zingine na sio wewe. Singida Black Star, Miguel Gamondi kocha wa mpira anawaruhusu Pamba Jiji wamtumie Kelvin Nashon. Kelvin Nashon anacheza mchezo dhidi ya Singida na anawafunga goli, anakwenda kuomba msamaha timu yake.
Namna hiyo unatakiwa ufanye hivyo ili yule uliyemtoa ukamuone anakutana na ndugu zake, kiwango kikoje, umuone mwenyewe, sio kumuona kwenye television. Sasa Simba anawakatalia JKT kumtumia Karabaka kwa sababu ni mchezaji wao, yuko kwa mkopo pale. Are you serious in football?
Wewe unaamini kwamba kama Karabaka angekuwepo kwenye ule mchezo Simba asingetoboa?
Karabaka angekuwa kwenye mchezo ule Simba alikuwa anakufa, na ndio maana waliamua kwamba wasimtumie na wakawaambia wao wasitumike, lakini kama angekuwepo walikuwa wanajua moto wa Karabaka yule mtoto. Kwa hiyo tuambie, kuna nyakati mnatakiwa mwache ujanja ujanja, heshimuni mpira. This is soccer bwana.
Neno moja kwa ndugu yako Dosa.
Neno la kumwambia Dosa, nilikwenda Zanzibar vizuri safi na nikapokelewa vizuri na mzee wangu mzee Musa safi, nimeishi vizuri kama mfalme Zanzibar mimi na Nasoro. Nasoro kaenda na ndege, mimi nimekwenda na meli ya Wagiriki.
Meli ya
Kanipokea Nasoro na Wagiriki wenzangu kule, safi. Mwarabu amekufa. Kwa hiyo tumwambie kitu kimoja, Dosa, una kila sababu ya kumshukuru GSM hapo ulipo, sababu tumekuona umemfuata GSM bandarini, umeenda kuokota. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru sana. Eh bwana, na usipomshukuru sisi.